Hello guys, back tena ni mimi leo nimekuja kujibu huyu msee wangu mwenye ananiambia, "Can you do a video of every document one need, bro?" So ku apply green card, niliwaambia green card una apply mwezi wa 10. Ukiapply mwezi wa 10 hakuna document unahitaji because green card una fill online. Unaweza amua ujifillie wewe mwenyewe na simu yako hiyo Tecno yako hiyo Itel yako, ama unaweza amua basi uende cyber, msee wa cyber akuapplyie, unaona? The only thing unahitaji mwezi wa 10 saa hizi unafaa kuwa una prepare ni passport photo, na hii passport photo imeet all the rules and regulation, imeet the requirement of DV lottery photo, DV photo, unaona, imeet those requirement. So baada ya hapo we unatulia unatulia unatulia, result zinatangazwa mwezi wa tano. Result zikitangazwa mwezi wa tano, so the next process niliwaambia ni kujaza DS260. Tena kwa DS260 hakuna document unahitaji, hakuna document moja unahitaji kujaza DS260, juu DS260 ni kujaza more information about yourself than ulijaza the same month of October. So DS260 ukitaka unaweza jijazia wewe mwenyewe. Mimi nilienda nikajijazia mwenyewe, nilienda tu cyber nikalipa service fee ya kutumia cyber one bob per minute, nikajijazia mwenyewe DS260. But sasa once KCC ime go through your DS260 na case number yako imekuwa current na embassy ya kwenu wenye unafanya interview iko na slot, interview slot, wanakutumia interview. So hapo ndo document zote zitahitajika. Na niliwaambia okay, acha niwarudishe nyuma kidogo. Ukishinda mwezi wa tano kuna two only one document utahitaji na ni passport, na si ati ni passport utapiga picha uattach mahali. Hiyo tu passport utaweka passport number kwa DS260. But ukireceive sasa your interview letter, hapo ndo documents zitahitajika kama birth certificate utahitaji kwenda nayo interview, passport yenye uliweka na passport number utaenda nayo interview, KCSE certificate utaenda nayo interview, good conduct itabidi uchukue yenye ni valid uende nayo interview, kama wewe umeolewa marriage certificate, na kama umedivorciwa divorce certificate, unaona? Kama uko na mtoto, ni wewe ni single mom na huyo mtoto wako na jina la babake, babake akuandikie barua ya kusema inaitwa consent letter, kusema amekubali mtoto wake kufanya nini, kwenda majuu, unaona? So sio document mingi, ni zile tu document basic ukiwa Kenya unatakikana kuwa nazo. But the best thing, usigoje dakika mwisho ili uanze kuzitafuta. Kama wale wasee hamjaiendea KCSE certificate yenu, jaribuni muiendee saa hizi. Passport nilikwambia chukua tu hata kama hujui utaienda ng'ambo lini. Kama uko na ndoto chukua hiyo passport. Birth certificate we shughulika venye unaweza fix kama iko na shida ya jina ama mwaka, unaona? Just be preparing yourself ukijua one day God atakuonekania na ataweza kuguza maisha yako. Just keep all your document in order ukijua ipo siku, unaona? So that whenever you get a chance in this life utakuwa ready na utaweza kuigrab na utaweza kuitumia na itakuwa game changer.